Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Sasa tunakuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidiishe kutenda mema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Wafalme. Naaman alishuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, "Sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako." Lakini akasema, "Kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu." Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naaman akasema, "Kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana." Neno la Bwana. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Neno la Bwana.
Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyosema katika utangulizi kwamba Mama Kanisa leo anatualika tutafakari juu ya shukrani. Na basi masomo yetu yanatueleza hilo. Ya kwanza, Naamani aliyeponywa ukoma alirudi kwa nabii kuja kushukuru, lakini pia katika Injili hawa 10 walioponywa ukoma ni mmoja tu anayerudi kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Na hivyo basi ni fundisho kwetu katika maisha yetu ya leo kwamba kumshukuru Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu, na ndio maana Yesu Kristo alimuuliza yule kwamba je, hawakutakasika wote 10? Sasa wale wako wapi wengine 9 waliobaki? Kwamba hawastahili kumrudishia Mungu shukrani kwa kutakaswa kwao. Hivyo basi na katika maisha yetu iko hivyo, ni mafundisho kwetu sisi kwamba Mungu yoyote anayotujalia, Mungu yoyote anayotupatia, yatupasa tumshukuru. Hayo yote ulio nayo, hayo yote unayoyatenda, nguvu zile ulizo nazo, afya njema, si kwa mastahili yako na wala hata siku moja hujawahi kujipatia wewe. Ni Mungu mwenyewe ndiye anayekujalia hayo. Sasa je, shukrani kweli unatambua hilo kwanza? Kwanza unatambua kwamba hayo yote ulio nayo mpaka leo, siku ya leo kufika hapa kanisani Dominika hii ya leo ni kwa neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwanza unalitambua hilo? Na kama unalitambua hilo, je, unarudi kwa Mwenyezi Mungu kumtolea shukrani kwa yale yote anayokutendea, kwa yale yote anayokujalia mpaka siku hii ya leo? Basi ndugu zangu, sisi wote binadamu wote sisi tuna ukoma, kila mmoja ana ukoma wa namna yake. Na wale wakoma 10 wanatuwakilisha sisi binadamu wote katika dunia hii, kwamba kuna watu kweli wanatambua, tena wachache mno, wanatambua zile neema na baraka za Mwenyezi Mungu anazowajalia, na hivyo wako tayari, mioyo yao iko tayari kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa namna yoyote ile. Lakini watu hao ni wachache mno, na ndio maana alirudi mtu mmoja kwenda kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, akaanguka kifudifudi miguuni pa Yesu. Lakini watu tulio wengi hatutambui hilo, tunaenda tunafikiria kwamba labda ni mastahili yetu, labda tunastahili, labda ni haki yetu kuwa kama hivi sisi jinsi tulivyo. Na kila mmoja katika maisha yetu ana ukoma wake wa namna mbalimbali. Kila mmoja ana ukoma wake. Ukoma huo unaweza ukawa ni hali zetu za dhambi tulizo nazo ndani ya maisha yetu. Inaweza ukawa ni majanga mbalimbali ya kibinadamu yanayompata binadamu. Inaweza ikawa ukoma huo basi ni kujitenga wewe na Mwenyezi Mungu, au kujitenga wewe na binadamu wengine na mambo mengine kama hayo. Kila mmoja ana ukoma wa hali yake. Hivyo basi katika vitu hivyo vyote, kila mmoja anamhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yake. Kila mmoja anamhitaji Mungu ndani ya maisha yake ili aweze kuponywa huo ukoma, ili aweze kuponywa hayo ambayo yanamsumbua, hayo ambayo binadamu anakumbana nayo. Bila Yesu Kristo daima hatuwezi kwa namna yoyote. Na Hatuwezi kabisa kuyashinda haya ya ulimwenguni, hatuwezi kabisa kuondokana na dhambi zetu kama wewe mwenyewe hujaamua kwenda kwa Yesu Kristo. Wale walimlilia Yesu Kristo, wale wakoma walipaza sauti zao kwamba Yesu mwana wa Daudi uturehemu, na Yesu akawasikiliza akawaambia, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe kwao. Walipokuwa njiani, basi wakatakasika. Kwa hiyo wenyewe kwanza walimlilia Yesu, wenyewe kwanza walimuita Yesu na Yesu akawasikiliza. Hivyo hivyo katika maisha yetu, bila sisi kumuhitaji Yesu, daima Yesu hawezi kuja ndani yetu, hawezi kuonekana ndani ya maisha. Lazima kwanza uonyeshe moyo na nia ya kumuhitaji Yesu Kristo ndani yako, kwa sababu wewe binadamu una uhuru wa kuchagua, una uhuru wa kutenda, una uhuru wa kufikiria. Uhuru huo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua kumkaribisha Yesu au la, kuchagua kumkaribisha Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako au la, ni chaguo lako wewe mwenyewe. Lakini basi sasa sisi tunaalikwa kumchagua Mwenyezi Mungu, tunaalikwa kumpenda Mwenyezi Mungu ili aweze kutujalia hizi neema na baraka mbalimbali ambazo anatuahidia sisi binadamu, ili aweze kutuponya na kutupa nguvu ya kuweza kustahimili mambo mbalimbali ya hapa duniani yanayomkumba binadamu. Aweze kutusaidia katika matendo yetu, maneno yetu, mafikirio yetu, ili vitu hivyo basi vitusaidie sisi kwenda mbinguni. Basi ndugu zangu, daima ndani ya maisha yako usijisifu kwa afya njema ulionayo, una kipato kizuri, una kazi nzuri, una familia nzuri, unatenda matendo mazuri. Daima usijisifu, usije ukatokea hata siku moja kujisifu, usije ukajiona hata siku moja wewe ni bora kuliko wengine. Hapana, kumbuka muumba wetu ni mmoja. Kwa hiyo jinsi alivyokuumba wewe, hivyo vitu alivyokupa wewe, na wale wengine wanaovikosa na wale wengine ambao labda hawajawa kama wewe ulivyo, muumba wetu ni mmoja. Kwa hiyo basi, kwa namna yoyote usijisifu kwamba unastahili. Usiwe na majivuno ndani ya maisha yako, usiwe na kiburi kwa hayo yote ulionayo. Kuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tambua kwamba hayo ni kwa uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu anazo na neema na baraka zake ambazo amekujalia, basi umepata kuwa hivyo. Kwa hiyo jinyenyekeshe mbele yake, kuwa mtu wa unyenyekevu, ondokana na hayo makiburi, ondokana na hayo majivuno, ili basi upate kutambua wema na ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako. Daima ukiwa mtu mwenye kiburi, ukiwa mtu wa majivuno, hata siku moja huwezi kumwendea Mwenyezi Mungu, na hata siku moja Mungu hawezi kukaa ndani yako wewe. Wewe mtu mwenye kiburi, wewe mtu mwenye majivuno. Lazima uwe na unyenyekevu ambaye ni mama wa fadhila, na unyenyekevu huo ndio utakao kuongoza wewe kutambua yale makuu na matendo ya Mwenyezi Mungu yanayotokea ndani ya maisha yako. Na hivyo daima moyo wako wewe siku zote utafunguka, utakuwa mtu wa shukrani, mtu yule ambaye uko tayari kumrudia Mwenyezi Mungu, kumtolea shukrani, kumshukuru kwa yale mambo ambayo anayokutendea kila siku. Basi ndugu zangu, tunaalikwa kurudi kwa Bwana, tunaalikwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ili basi katika kurudi huko ndipo tunapotambua ukuu wake. Katika kurudi kwake tunapozidi kumtolea shukrani Mwenyezi Mungu, ndipo tunapozidi kumtambua na kujua kwamba yeye ndiye Mungu aliyetuumba, ndiye aliyetukomboa, na hivyo basi hakuna mwingine zaidi yake yeye, endapo kama tukirudi kwake yeye kutoa shukrani kwa yale yote anayotujalia ndani ya maisha yetu na ndani ya kila kitu, maadamu bado tuko hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, turudi kwa huyo Mwenyezi Mungu ili basi naye aweze kutujalia zile neema na baraka mbalimbali, tuzidi kumtambua na kumtambua huko, tuzidi kumuelewa na kumjua huko, basi kutusaidie sisi kutenda matendo mema hapa duniani, tusaidie kufika mbinguni. Pia ndugu zangu, katika misa hii ya ibada takatifu tuta viongozi wapya waliochaguliwa kwenye jumuiya mbalimbali, katika ngazi mbalimbali, kwenye ngazi ya jumuiya, basi wataapishwa. Na hivyo basi viongozi hao ambao leo mtaapishwa, mkae mkitambua kwamba hiyo dhamana mliopewa, uongozi huo mliopewa, pia ni zawadi na neema kwa Mwenyezi Mungu. Kwa namna hiyo basi, viongozi wote mlioko hapa ambao mtaapishwa leo siku ya leo hii, yawafaa kumrudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Inabidi mumrudishie Mwenyezi Mungu nafasi. Kwa hiyo nafasi mumrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa hiyo nafasi mlioipata. Muda mwingine mnaweza mkafikiria kwamba ni mzigo, muda mwingine mnaweza mkafikiria kwamba ni kupoteza muda, lakini kaa ukitambua kwamba maadamu umechaguliwa, umepigiwa kura na wanajumuiya wenzako, Kuamini, nenda kwa Mungu, rudi kwa Mungu, ukapige magoti, umshukuru, mwambie yeye Mwenyezi Mungu, asante sana kwa kuniona, asante sana kwa kuniaminisha mbele za watu. Hiyo ni zawadi, hiyo ni neema. Unapoona watu wanakuamini, unapoona watu wanakuhitaji ili waongoze, ili watumikie, basi ya kufaa sana ndani ya maisha yako. Umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiyo zawadi aliyokujalia. Wewe labda jifikirie wewe usingeaminika kwa namna yoyote ile, hata jina lako lisingetokea hata mara moja. Au labda unatamani nafasi fulani, lakini kwa namna yoyote hakuna hata mtu aliyekufikiria. Kwa hiyo basi, unapoona uko kwenye mawazo ya watu wengi, unapoona watu wengi wanakuhitaji, basi jua hizo ni neema na baraka za Mwenyezi Mungu na wala sio mzigo. Na hivyo basi una wajibu wa kutimiza ile kazi ya mchungaji mwema ndani ya maisha yako. Mchungaji mwema ambao anawajua kondoo wake. Na ile somo la mchungaji mwema anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema wala sio mtu wa mshahara. Ni tofauti na mtu wa mshahara. Yeye mtu wa mshahara, kondoo akivamiwa kama na wanyama wa mwituni, wanyama pori wakali, basi yeye hukimbia, anasalimisha maisha yake. Hayuko tayari kuwapigania wale kondoo. Kwa sababu gani? Anachojali ni mshahara. Lakini kazi yenu hii mliyopewa, kazi wajibu huu ambao mmepewa ni tofauti kabisa na watu wa mshahara, ni tofauti kabisa na watu wa namna hiyo, wachungaji wa namna hiyo. Mna wajibu wa kutimiza ile kazi ya mchungaji mwema, kuyatoa maisha yenu kwa ajili ya hao watu waliowachagua, kwa ajili ya hao watu ambao wamewaamini kwamba mnaweza kuongoza mambo matakatifu katika hili kanisa la Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi, kwa kutimiza wajibu huo, unahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, unahitaji urudi kwa Mwenyezi Mungu, ukijua kwamba hiyo ni neema na baraka zako alizokupa, na ukiitikia kwa moyo, jua kwamba basi na wewe umeandaliwa fungu lako. Mwenyezi Mungu amekuandalia mema kwa hayo yote ambayo unaitikia ukiwa na moyo wa unyenyekevu na moyo wa upendo, bila kuwa na kinyongo wala bila kukimbia majukumu, kwa sababu kuna watu wengine ikifika mida ya uchaguzi, ikifika mida ya kuchaguliwa hawaonekani kabisa, na watu wengine wakichaguliwa wanakataa kabisa, wanasema yuko busy. Sasa huko kuliko busy ambako kuna kuweka busy kuliko huko ambako kwa Mwenyezi Mungu, ambako yeye anakujalia hizo nguvu, neema na baraka na akili za kuweza kuwa huko busy kwingine, unashindwa hata kumtumikia huko. Kwa hiyo ndio maana tunakaribishwa sana tumrudie Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kuelewa katika haya mambo matakatifu, ili basi aweze kutusaidia sisi tuweze kweli kuitumikia vizuri. Kwanza kumtumikia yeye vizuri pamoja na wanadamu, na hivyo tukizidi kulitumikia kanisa kwa haya mambo ambayo anayotujalia, tujue kwamba hizi nguvu, neema na baraka si kwa ajili tu ya mambo ya hapa duniani, si kwa ajili tu ya kutimiza yale mambo ambayo tunayahitaji sisi, lakini pia ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, kumtumikia Mungu vizuri, na hivyo basi vitusaidie sisi kuingia mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, tujitahidi katika hilo, tujue kwamba huu ni msalaba wetu, lakini pia ni neema yetu, na hivyo hakuna jambo lolote linalotendeka hapa duniani kwa wema na upendo wa Mwenyezi Mungu ambalo basi hatutalipwa, ambalo litapita bure bure. Hapana. Yote haya Mwenyezi Mungu tunayoyatenda kwa moyo wa upendo na moyo mkunjufu, Mwenyezi Mungu anayahesabu, na hivyo mwisho wa siku tutatunukiwa zile neema na baraka mbalimbali tunazohitaji katika maisha yetu, kwanza hapa duniani na mwisho wa siku uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni wakati sasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sasa litafuata tukio la kuapisha viongozi wapya, na kwa sababu ya wingi wa viongozi hawa wa jumuiya hatutakuja mbele. Baba akishasimama pale mbele, Wote tutanyanyuka mahala tulipo. Utanyanyuka kiongozi na fomu yako ya kuapa mahala popote uliposimama. Kwa wale walioko nje nitaomba wasogee angalau ndani, lakini kwa sababu hamna nafasi za kukaa, ukishaingia ndani utasimama hapo hapo. Na baada ya kuapa, kwa sababu misa inaendelea, hizo fomu tutazikusanya kimya kimya, na sana sana kama umebanana tutazikusanya baada ya misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa viongozi, tusimame mahala pote tulipo sasa. Baba, karibu. Kama una nafasi tatu mbili, wewe utataja nafasi moja, nyingine utasema Mwenyezi Mungu, utaendelea hapo hapo. Huwezi kutaja zote kwa sababu nitakuacha kwenye kuapa. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu.
Ndio naanza kwa jinsi ilivyoandikwa. Mimi, kila mmoja anatamka jina lake kwa sauti kidogo, baadaye mnaendelea na hapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki, na pale palipo mkato basi tunasimama, twende pamoja. Mimi mtumishi wa Kanisa Katoliki, Parokia ya Mwenge, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Bwana Lea na Mwenge, na Kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, kama nilivyokiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu katika imani. Naapa kwamba nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa jina na mwongozo wa liturujia ya Kanisa. Nitaitumikia kanisa na waamini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa. Nitahakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitastawi katika kiapo uaminifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima kwa maslahi ya kanisa. Naapa kuwa katika utumishi wangu kama kiongozi wa kanisa, nitatii wajibu wangu wa kumcha Mungu na mtu wa busara ili nipate kutekeleza Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Pongezeni jamani, wengine wote tunaomba tena. Ndugu zanguni, asanteni sana. Pamoja na pongezi ni wajibu. Upendo, mshikamano, unyenyekevu, umoja. Sisi tu tunafanya mambo mengi ya muhimu, lakini muwe na ile umoja, uvumilivu zaidi. Kabla ya baraka, mwenyekiti atakuja tena wa halmashauri ya parokia Dayosisi ya Sasira, ataeleza bado ili hata wengine mlioko hapo muelewe maana ya uongozi katika jumuiya. Ni muhimu zaidi kuliko hata juu zaidi, kwa sababu ni msingi, ni kama familia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na sasa tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu Mola.
Tunavipokea vipaji vingi kama vile uhai, afya, familia, jamaa, mavuno na kazi. Lakini tunafikiri kwamba tumeyapata hayo yote kama haki yetu. Tunasahau kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunamuomba Mungu awasimamie viongozi na walio hapa leo ili waweze kuwatumikia watu na si kutumikiwa. Daima waweze kutenda sawasawa na mapenzi yako wewe, wakiongoza watu kwa upendo, upole na kuchukuliana. E Bwana. Utupe moyo wa shukrani kwa mema yote tunayopokea kila siku katika maisha yetu, e Bwana. Utusaidie kuwarudisha wengi walioachwa pembeni katika hali ya kukaa nasi kwa amani, e Bwana. Utukumbushe kwamba imani yetu ina shabaha ya kututayarisha hapa duniani kwa uzima ujao, e Bwana. Uwaponye na kuwafariji wagonjwa wote, hasa wale walio katika hali ya kukata tamaa, e Bwana. Utusaidie kuamini kwamba imani yetu ina nguvu ya kubadili hali ya maisha ya dunia iwe nzuri na ya kupendeza kwa wote, e Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, unatujalia mema bila kungojea shukrani zetu. Tunaomba radhi na kukuomba uyapokee maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, upokee sala pamoja na matoleo ya dhabihu ya waamini wako, ili kwa matendo haya ya ibada tupate kuufikia utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kwa ukosefu bila mwisho katika maajabu ya kazi yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, Kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase. Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maksimiliano Maria Kolbe, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na askofu mkuu wetu Charles Lewis Ruwaichi, pamoja na maaskofu msaidizi mcha Mungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unawafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini katika kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, bali tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana Mungu wetu Mungu, tunakuomba kwa